Alhamdulillah, kama ilivyoelezwa ndivyo vilivyokuwa. Sayyid Ahmad Badawi amesoma Madrasatun Najah chini ya malezi ya Sayyid Abdurrahman Khitami na Sayyid Ali Badawi na Sayyid Alwi na Sayyid Hassan. Kisha akaja hapa Mombasa. Alipokuja Mombasa ikawa mashrab ni yale yale, yusqa bima'in wahid. Ile nahdha aliyoipata Amu akaiendeleza, kwa sababu babake ilikuwa ni mmoja katika wanafunzi na mwanaharakati mkubwa wa Sayyid Ahmad Badawi, na alipomzaa akampekea mwenye, akamwambia mwenye, nimepata kijana. Mwenyewe mwenye Badawi akampa ina hili Sayyid Ahmad Badawi. Amepewa jina na amefunguzwa kanwa na watu wakubwa. Na kutoka utotoni mwake ikawa yeye ameshanyweshwa ile siri aliipata ya Sayyid Ahmad Badawi, na akawa Sayyid Ahmad Badawi. Akija hapa akainukia mikononi mwa Sheikh Bereki. Sheikh Bereki ni mwanafunzi wa Sayyid Ahmad Badawi, ambaye mwanafunzi alooka sana katika walooka kwenye elimu. Aliletwa na mwenye, ndiye mtu wa kwanza, safiri wa kwanza. Huyu ndiye Mus'ab bin Umairi. Kama Mtume alivyomtoa Mus'ab bin Umairi, na mwenye Badawi alimtoa huyu, akampeka Vanga, akaenda akasomesha Vanga. Kukatoka wanafunzi wengi sana Vanga kwa sababu ya Sheikh Badawi, Sayyid Ahmad Badawi. Na katika wanafunzi waliotoka Vanga ni Ali Gunda, alisomeshwa na Sheikh Bereki. Ali Gunda alikuwa ni ajabu min ajaibi Rahmani katika watoto wa Kikenya, wa Kipwani, ambaye kwamba alikuwa na lugha ya Kiarabu. Basi Ali Gunda akiwangwa ni mmoja. Sheikh Bereki akatoka Vanga kwa amri ya mwenye, akaja hapa. Alipokuja hapa akasomesha, akaenda kwa Sheikh Lamini, akawa yuko msikiti wa Mazrui, akasomesha msikiti wa Mazrui. Sheikh Bereki huyo akaondoka Sheikh Nino akaenda zake Masjidi Mbaruku miaka 50 asomesha. Na hapa yataka ibra ipatikane. Amesomesha miaka 50 baina al-maghrib wal isha. Shekhe alikuwa hana darasa wakati mwingine wowote, ni baina al-maghrib wal isha, na akatoa makadhi wote. Makadhi wote wametoka chini ya Sheikh Bereki kwa ile saa, kuonesha, kutufahamisha sisi kwamba tusione tutapoteza watoto wetu saa moja Baina al-maghrib wal isha itafanya nini? Itafanya jambo na imefanya jambo. Anasa zimejaa sana, ndio umma huu umepotea kwa sababu ya anasa. Watu hawana tena wakati wa Mwenyezi Mungu, hakuna tena wakati. Safari moja mwenye Badawi alikuja hapa akaswali na mwenye akaswali na Sheikh Lamini, akaswalisha mwenye baada dhuhuri. Akimaliza kuswali akatoa nyuradi zake, akizunguka nyuma amebakia yeye na Sheikh Lamini. Amuuliza Sheikh, watu wako wapi? Akamwambia, na mimi ningelikuwa mmeze kwenda zangu, kwa sababu wewe ni mgeni wangu. Mwenye akasema basi mtu kuwa walii Mombasa ni kuswali sala nne, ni kuswali jamaa. Ile ghafla imewapiga watu kwenye miji, swala haziswaliwi wata neno, swala za dhuhuri na alasiri watu huziswali juu juu. Magharibi ni watu wakati wa pumbao, hakuna watu kuwa ni muadhibu kwenye misikiti. Ikiwa ndani ya nyoyo za watu hakuna Mungu, watarajia nini umma huo? Ghafla iliyoko ni kwamba watu wako mbali na Mwenyezi Mungu, ni maanasa mengi. Hata dini ni anasa. Dini ni hafalati za kuonesha zile anasa za watu na mapumbao la watu. Dini, shiari ya dini ni kuwaonesha wasiokuwa Waislamu kwamba na sisi tuna dini yetu. Mutafanya mapambo, mutafanya kwa majina mbalimbali, masplashi, ukwayugani, muite kuboresha utalii, kuboresha nini, lakini hakuna dini ndani yake. Tumeona Mombasa mzima hapa mabarabara kufungwa na nini na sherehe wale, ili watakuonesha watu, kuonesha Uislamu kwamba ni adhama ya Uislamu. Mauvunda Uislamu kwa uvunda wenyewe, yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Hawa wazee wamejenga misikiti. Leo Azharu Sharif wamerudi msikitini. Ilikuwa Azhar ni msikiti, kisha ikaja hadhara za kigharbi kwamba watu waingie ndani ya maklasi wasome kwenye maklasi, wakaona athari mbaya sana. Sasa imekuwa ndani ya Azhar ukenda kuna halaka kila alasiri ya mamufti mbalimbali kusomesha. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wameona athari mbaya ya kuata misikiti. Misikiti, ikiwa tutaata misikiti, tufanye misikiti yetu kama makanisa, watu waingie wakitoka, itakuwa haina natija. Lazima misikiti iwe italeta ishara na bichara. Yeye ni kijana mpaka ameoa, mpaka amezaa.